Pia yameibuka kwenye shughuli ya Zuchu ikisimama kama baby shower ya kipekee ambayo ndani ya mwaka huu imeweza kukusanya mastaa mbalimbali. Kama umefuatilia kwa makini, I hope umeweza kuona hii. Na stori kubwa ambayo watu wengi wameizungumzia ni kumwambia Gigy jinsi ambavyo ameingia pale na namna ambavyo alivyofanya matukio yake kadha wa kadha. Baadhi ya watu wakaichukulia kwamba GIGYMONEY ameweza kuleta mambo tofauti kwenye ratiba za watu, lakini pia ukiangalia baadhi ya comment, mashabiki wanasema Gigy ndo kawaida yake, wengine wanasema Gigy amezingua, lakini all in all ni kwamba GIGYMONEY kilichompeleka pale ni kwenda kuweka pia tofauti zao sawa kati yake yeye pamoja na mke wa Diamond Platnumz Zuchu. Ni miaka mingi sana imeweza kupita tangia Gigy pamoja na Zuchu waweze kugombana, lakini katika hiki ambacho Zuchu ameweza kukifanya kumkaribisha pia Zuchu, yani kumpa invitation mwaliko ule akiwa mmojawapo kama ya wageni katika shughuli hiyo. Hii ilimfanya Gigy kuweza kujisikia fahali na kujiona ni wa pekee sana, kwa sababu mpaka kuona umealikwa kwenye jambo ama shughuli ya star yeyote ile, basi chukulia kwamba umepewa thamani ya kutosha na watu wengi sana wameweza kulipokea hili. So Gigy aliweza kuchukua nafasi na kupewa maiki kwenda mbele kuzungumza machache kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ambayo katika maneno hayo aliweza kugusia ukaribu wao pamoja na upendo ambao ameuona kwa Diamond pamoja na Zuchu. Gigy akafunguka vitu vingi sana na kusema ameandaa mambo mengi, lakini kubwa kuliko Gigy aliweza kuacha chochote alichobarikiwa, aliweza kuacha zawadi zake pale na kuweza pia kuwataka radhi baadhi ya mashabiki wa Diamond pamoja na WCB ambao kwa namna moja ama namna nyingine Gigy aliweza kukosea kwenye namna na engo tofauti tofauti. So GIGYMONEY ameona sio baya kwa lile alilolifanya kuweza kuwataka msamaha na akawatakia mema zaidi Diamond pamoja na Zuchu na kuahidi kwamba ataendelea kuwa mwanafamilia hapo. Japokuwa maneno haya wengi wamechukulia kama Gigy ameleta design unafiki na amezingua, wengine wanasema ametia aibu. So maneno yakawa ni mengi sana. Wewe kama shabiki unahisi kwa kile ambacho umekisikia Gigy amekosea wapi? Tuambie kwenye upande wa comment section hapo chini, lakini pia ili usipitwe na habari kama hizi exclusive na zinazotrendi, hakikisha una subscribe na like pamoja na kushare.